Kuna watu wachache duniani ambao Mungu anapanga hatima kubwa kwao. Je, wewe ni mmoja wao? Leo tutaangalia dalili 9 za mtu aliyechaguliwa na Mungu kwa ajili ya hatima kubwa. Ishara zinazobadilisha maisha zinaonyesha kuwa umechaguliwa kwa ajenda ya kipekee. Jiandae kufahamu siri iliyofichwa ndani yako. Kabla hatujaendelea, jambo unalotakiwa kulifanya ni kulike video hii kisha kukaa kwa kutulia na kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Zifuatazo ni dalili 9 za mtu aliyechaguliwa na Mungu kwa ajili ya hatima kubwa. Namba 1: kukutana na upinzani usio wa kawaida hata wakati hujafanya kosa. Watu walioteuliwa na Mungu mara nyingi wanakutana na upinzani, wivu na chuki hata kabla hawajafanikisha chochote. Ukisoma Biblia utaona Yusufu alichukiwa na ndugu zake kwa sababu ya ndoto zake. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na mstari wa 5 hadi wa 11 imeandikwa nukuu, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikaizunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikininamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo natakiwa litambue, ishara mojawapo ambayo inaonyesha umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya hatima kubwa ni kukutana na upinzani usio wa kawaida hata wakati hujafanya kosa. Tunaona Yusufu alikuwa hajawakosea ndugu zake, lakini kwa sababu ya ndoto zake ndugu zake wakazidi kumchukia sana. Kwa hiyo upinzani huu ni dalili ya kiroho kuwa shetani anahisi kuna kitu kikubwa ndani yako, ndio maana anakuwa anakuletea upinzani kabisa. Kwa hiyo hutaki kuanza kunungunika unapokutana na upinzani wa kutosha, yamkini ni kwenye familia, yamkini kwa ndugu, jamaa, marafiki, hutaki kuanza kunungunika. Kwa hiyo ishara mojawapo ambayo ukiona kwenye maisha yako, ukiona unakutana na upinzani wa kutosha kwenye maisha yako, unakutana na upinzani kwa marafiki, unakutana na upinzani kazini, kwenye sehemu yote unakutana na upinzani wa kutosha, ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa Mungu amekuchagua kwa ajili ya hatima kubwa. Kwa hiyo upinzani huu ni dalili ya kiroho kuwa shetani anahisi kuna kitu kikubwa ndani yako, ndio maana anakuletea upinzani ili usiweze kuishi ile hatima kubwa ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Lakini ishara namba 2, maisha yenye mitihani ya mapema. Wateule wa Mungu hupitia majaribu makubwa mapema ili wapate tabia ya kipekee. Jaribu lako la sasa linaweza kuwa maandalizi ya jukumu lako la kesho. Siku zote mitihani hujenga uvumilivu na nguvu za kupokea majukumu makubwa. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya kwanza na mstari wa 12 hadi wa 13 imeandikwa nukuu, mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Kwa hiyo ishara ya pili ambayo ukiona au dalili ya pili ambayo ukiona, basi tambua umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya hatima kubwa. Maisha yenye mitihani ya mapema, unaanza kukutana na mitihani ya mapema, unaanza kukutana na mitihani mapema kabisa, yani mwanzo unakutana na mitihani mapema. Siku zote mitihani hujenga uvumilivu Mitihani ambayo unakutana nayo inakuwa inakusaidia kujenga uvumilivu na nguvu za kupokea majukumu makubwa. Jaribu lako la sasa linaweza kuwa ni maandalizi ya jukumu lako la kesho. Hii ni jambo la msingi ambalo unatakiwa ulitambue. Jaribu lako la sasa linaweza likawa ni maandalizi ya jukumu lako la kesho. Lakini namba 3, kupatwa na hisia ndani mwako kuwa umebeba kusudi kubwa. Wateule wa Mungu huhisi ndani yao kuwa waliumbwa kwa jambo kubwa zaidi ya maisha ya kawaida. Hata kama wakijaribu kupuuza sauti hiyo, wanahisi kuvutwa tena na tena kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya Mungu na wanadamu. Hii ni ishara ambayo ukiona basi unatakiwa utambue kuwa umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya hatima kubwa. Kupatwa na hisia ndani mwako kuwa umebeba kusudi kubwa. Ndani mwako unakuwa unahisi umebeba, una mzigo mkubwa, umebeba kitu kikubwa kwa ajili ya Mungu na wanadamu. Ndani mwako unakuwa unasikia kuna wito mkubwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 34 imeandikwa, nukuu, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Kwa hiyo ndani mwako unakuwa una shauku kubwa sana kuifanya kazi ya Mungu. Unahisi ndani mwako unakuwa umebeba kitu kikubwa cha kimungu. Unajiona ndani mwako una kitu kikubwa cha kimungu. Una msukumo ndani yako, yani msukumo usioisha wa kufanya kazi kwa ajili ya Mungu na wanadamu. Lakini ishara namba 4 ambayo ukiona, au dalili namba 4 ambayo ukiona, basi unatakiwa utambue kuwa umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya hatima kubwa. Unakuwa na moyo wa huruma na upendo wa ajabu. Kama umechaguliwa na Mungu, moyo wako hujaa huruma kwa watu. Huwa huwezi kuona watu wakiteseka bila kutamani kuwasaidia au kuwaongoza kwenye nuru. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 9 na mstari wa 36 imeandikwa, na alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa hiyo ishara mojawapo ambayo ukiona ishara hii, ukiona ndani mwako unakuwa na moyo wa huruma na upendo wa ajabu. Kama umechaguliwa na Mungu, moyo wako hujaa huruma kwa watu. Huwezi kuona watu wakiteseka bila kutamani kuwasaidia au kuwaongoza kwenye nuru. Hii ni ishara mojawapo ambayo ukiona ndani yako umejaa na upendo na huruma. Huwezi kuona watu wakiteseka. Yaani ukimwona mtu anateseka unatamani kumsaidia. Upendi kuona mtu akiteseka. Ukiona ishara hii basi utakuwa utambue ya kuwa umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya hatima kubwa. Lakini dalili namba 5, unakuwa unatamani sana kuwa karibu na Mungu kupita kawaida. Wateule wa Mungu hupata kiu ya kiroho isiyoisha. Wanakuwa wanatamani maombi, kujifunza neno, kuweka maisha yao safi. Ni kana kwamba roho zao zinatambua kuwa kuna wajibu mkubwa unakuja. Yaani unakuwa unatamani kuwa karibu sana na Mungu. Unakuwa unatamani kuwa karibu na Mungu kwa sababu unakuwa ndani mwako unahisi kabisa kuna sehemu Mungu anakupeleka. Ukiona ishara hii basi utakuwa utambua kuwa umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya hatima kubwa. Lakini ishara namba 6 au dalili namba 6, mabadiliko makubwa yanayokutoa kwenye faraja. Mungu huondoa vitu, watu au nafasi ambazo hazihusiani na safari yako ya kusudi. Hali hii inaweza kukuumiza mwanzoni, lakini ni maandalizi ya kukuweka mahali sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo mabadiliko makubwa yanayokutoa kwenye faraja. Kuna muda Mungu anaweza kaondoa vitu, watu au nafasi ambazo hazihusiani na safari yako ya kusudi. Hali hii mwanzoni inaweza kukuumiza, lakini unatakiwa utambue ni maandalizi ya kukuweka mahali sahihi kwa wakati sahihi. Lakini dalili namba 7 ambayo ukiona basi tambua Mungu anaandaa jambo kubwa kwa ajili ya hatima yako. Mafunzo ya kina kupitia maumivu. Wateule wa Mungu hupitia vipindi vya maumivu, vikwazo na hata kukataliwa. Haya yote yanawajenga unyenyekevu na kumtegemea Mungu pekee wala si nguvu zao binafsi. Kwa hiyo mafunzo ya kina kupitia maumivu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 1 na mstari wa 2 hadi wa 4 imeandikwa, nukuu, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa hiyo ukiona unakuwa mtu ambaye amechaguliwa na Mungu kwa ajili ya hatima kubwa ni mtu ambaye anapata mafunzo ya kina kupitia maumivu. Kwa hiyo hii ni ishara mojawapo au dalili mojawapo ambayo inaonyesha Mungu amekuchagua kwa ajili ya hatima kubwa. Lakini dalili namba 8, kupata neema ya kimungu ya ajabu juu yako. Kila unachogusa kinafanikiwa bila maelezo ya kawaida. Unajikuta unapata fursa ambazo wengine hawapati. Hii ni ishara Mungu amekuandalia njia maalum kwa ajili ya maisha yako. Lakini dalili namba 9, unakuwa na moyo wa kusema ndio kwa Mungu. Mtu aliyechaguliwa na Mungu huwa na moyo wa utii. Mara tu anapohisi Mungu amemsemesha, hata kama ni ngumu, anasema ndio na kuchukua hatua kwa imani. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 1 na mstari wa 38, Imeandikwa nukuu, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Kwa hiyo mtu aliyechaguliwa na Mungu anakuwa na moyo wa kusema ndio kwa Mungu, hawezi kumkatalia Mungu. Anakuwa akihisi Mungu amemsemesha, anasema Mungu sawa, nitafanya kama ulivyosema, nitafanya, nitakwenda kama ulivyonielekeza. Hata kuna muda Mungu anaweza kuelekeza jambo gumu kufanya, uko tayari kumtii Mungu, uko tayari kumsikiliza Mungu, haijalishi ni gharama gani uchukua, lakini unakuwa uko tayari kumsikiliza Mungu. Ukiona ishara hii, basi unatakiwa utambue kuwa Mungu amekuchagua kwa ajili ya hatima kubwa. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia Mungu akubariki wewe utakiwa utumia muda wako kushare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mungu akajibu hitaji la moyo wako. Mungu akakufanikishe katika jina la Yesu. Nakupenda, nikutakie wakati mwema.